Naitwa Vincent James, Captain Kiseke Combine. Awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvuka hii hatua. Haikuwa rahisi. Timu zote kama unavyoona zimejiandaa na zilikuwa zinataka ushindi. Nashukuru Mungu tumebahatika kuwa moja kati ya timu zilizofuzu. Mimi kwanza nipende tu kuambia tuendelee na umoja tulionao, tushikamane, tuhakikishe tunafikia malengo. Nahisi sio siku ya kwanza. Siku ya kwanza nilikwambia tunahitaji kuvuka pale tulipoishia. Nadhani tuliishia katika hatua inayofuata hapo nusu finali na ndio tumefika. Sisi lengo letu tunaotaka ubingwa msimu huu. Kwa hiyo wana Kiseke kwa ujumla waendelee kutusapoti, tushikamane hadi mwisho pia.
Unaiona ni kazi rahisi ukilinganisha na timu nyingine ambazo tayari zimeshafuzu kwenda hatua hiyo ya nusu fainali?
Sio kazi rahisi kwa sababu kila timu inataka ubingwa na ndo kila timu ndo malengo yake katika hizi hatua tulizofikia. Hapa hamna tena habari za group stage, na kila mmoja anajua nini kilichopo mbele. Si hivyo sisi kama wachezaji, timu kwa ujumla, technical bench, tunahitaji ushindi na tumejizatiti kuhakikisha tunapata ushindi.
Dakika 90 mmepoteza bao 1-0 dhidi ya Kiseke, lakini ni bao ambalo lilipatikana dakika ya mapema sana. Mwisho wa siku KAWEKAMO mnashindwa kulirudisha. Tatizo lilikuwa wapi? Mlizidiwa wapi? Utaanza na majina yako na wasifa wako, uongelee mechi ya leo.
Kwa majina naitwa Delfon Doto Makambi, ni kapteni wa KAWEKAMO. Tukiongelea mchezo wa leo, kwanza tunamshukuru Mungu tumeanza mechi salama, tumemaliza salama. Hamna aliyepata majeraha makubwa zaidi madogo madogo tu. Tukiongelea mchezo wa leo, kweli tulianza game chini sana, japo na wapinzani walianza game chini, sema tumefanya kosa la mapema sana, mimi tulikuwa tujiandaa mili vizuri. Tukaweza kuconcede goli moja. Tumejitahidi japo tukomboe goli, lakini imekuwa ngumu. Na wasifu wapinzani wamecheza vizuri, wameweza kutuzuia. Hivyo
Mumeishia hatua ile ya robo fainali. Unawaambia nini sasa, neno la kuwafariji pengine mashabiki wa kata ya KAWEKAMO?
mashabiki wetu wasikate tamaa, waendelee kutusapoti pale tunapokwama. Tunatambua mchezo wa miguu ni mchezo wa matokeo matatu: kushinda, kutoa sare na kufungwa. Sisi leo tumefungwa. Na mechi ya leo inahitaji mshindi, apatikane mshindi aende hatua nyingine. Sisi tumeishi hapa. Si haba, zaidi tunajipanga msimu ujao mashindano yakiwepo tutafanya vizuri zaidi hapa tulipoishia.
Naitwa Ramadhani Mashaka, kocha wa KAWEKAMO FC.
Mechi imemalizika dakika 90, mumepoteza bao 1-0, mnaondoshwa kwenye mashindano haya ya Angeline Cup 2025, mashindano ambayo KAWEKAMO ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo mlionyesha upinzani mkubwa kwenye hatua ya mwanzo mpaka pale mlipoishia. Mlizidiwa wapi? Kipi ambacho kiliwaponza na pengine wapinzani walikuwa na nguvu upande gani kupotea kwa leo kwenye mechi yenu dhidi ya Kiseke? Karibu.
Kwanza nishukuru wa vijana wangu, niwashukuru kwa kupambana kwa hali na uvumba, wamepambana. Na katika mchezo kuna matokeo aina tatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na pia kuna kutoa sare. Kwa sisi leo mchezo wetu tumepoteza. Kwa hiyo tuliotupoteza unatupa chachu nyingine ya kuweza kuamka, kama Mungu akitusaidia mwakani tukafika inshallah kwa haya mashindano, na tutakuja na hali mpya na nguvu mpya katika mashindano haya, tutafanya vizuri zaidi.
Unawaambia nini sasa wana KAWEKAMO kutokana na mashindano haya yalivyo msimu huu, lakini upinzani uliokuwepo, uimara mliouonesha, neno zuri ambalo unaweza ukawapoza wana KAWEKAMO ni lipi?
Wanakawekamo waendelee kutusapoti vijana wao, tuna timu nzuri, waje watusapoti, waangalie timu ifanye mazoezi, tusikate tamaa kwa sababu katika mpira miguu kuna matokeo yanakatili sana. Lengo letu lilikuwa kufungwa, lengo letu lilikuwa kama tushinde, lakini tumetengeneza nafasi. Wachezaji wangu wameshindwa kutumia nafasi kwa usahihi, wenzangu wametengeneza nafasi moja, wamepata nafasi, wameweza kuscore. Kwa hiyo ninachokwambia wana KAWEKAMO, watu support, watu tamaa, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa tulipoanza mashindano walikuwa wanatudharau, ilikuwa haijawahi kufika hatua hii, kama mna kumbukumbu, na watu walikuwa hawaiamini KAWEKAMO kwamba inaweza kufika hapa. Lakini kwa uwezo wa wachezaji wetu wameonyesha tumefika hapa, sio haba. Tumevunja mwiko wa kwanza, kwa hiyo bado mwiko wa pili. Na hisi msimu utakao kuja itakuwa KAWEKAMO nyingine tofauti na hii. Inshallah tuna hakika msimu ujao kwenye mbili bora basi tutakuwepo.